Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Sasa kwanza kitaifa, tunavyozungumza kwa hivi sasa ni shamra shamra kuelekea katika tamasha la Simba Day. Mefuatilia taarifa ambayo imetoka mapema kabisa asubuhi ya hii leo juu ya utambulisho wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndiye ambaye atakayekuwa mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati huo tiketi zikiwa sold out, Mheshimiwa Rais kwa majukumu makubwa kabisa, maslahi ya kinchi, ukizingatia mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha Power Dynamo, maanake ni inajumuisha vilabu kutoka nchi mbili tofauti, Tanzania pamoja na Zambia.
Kabisa, ni mchezo wa kimataifa.
Hii ni mechi ya kimataifa, lakini Mheshimiwa Rais kaweka pembeni majukumu mengine yote, akiwa namba moja kwa nchi, anakwenda kushuhudia na kuzungumza na Watanzania, mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka kwa ujumla katika tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Hiyo ni mechi ambayo kwa wekundu wa Msimbazi Simba bila shaka wanaitumia kama kipimo kuelekea katika michuano ya Ngao ya Jamii pamoja na msimu mpya wa ligi utakapoanza kutimua vumbi. Sasa tambo za hapa na pale huwa hazikosekani kuelekea katika mechi kama hiyo na ugeni waliokuwa nao wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu kuhusiana na chimbuko la Simba Day, basi Hassan Dalali wakati huo akiwa ni mwenyekiti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye anathibitisha pia kuwa aliwapa hata wazo watani zao wa jadi Young Africans juu ya ushiriki wa tamasha la Simba Day, lakini aliwaambia na nyinyi anzisheni la kwenu. Baada ya miaka 10 Simba wakiwa wamekwisha kuandaa, Young Africans nao ndio wakaandaa tamasha lao.
Kwa hiyo
Niliwaambia jambo ni zuri, igeni walikataa. Ni kama unaona aibu kuita Yanga Day, basi tena Kilimali Day. Wakati Mwalimu Kamili yuko hai, baada ya miaka 10 ya Simba Day, na wao ndio wanaanzisha tena. Angalia basi, Mungu mimi sio amenipa kipaji gani. Wakati ule siku ya Simba Day ya mwaka wa 10, na wao ndio Yanga mwaka wao wa kwanza. Unaona Ahmed Ally wakati huo yuko kama wananchi vipi siku yao? Nikamwambia kama wao wanajiita wananchi, sisi tunajiita wenye nchi. Vipi wananchi siku yao mwasiku mwananchi? Kama wao ni wananchi, sisi ni wenye nchi, maana wazalendo, kwa sababu mwananchi hata mchina anaweza kuwa mwananchi, sasa akapata passport. Sasa angalia lile neno wenye nchi mpaka leo linakwenda. Lakini lisababu mwenye mzee Dalali. Leo linasema wanaandika pale katika hapo ya Simba wenyewe, lakini utakuta ash wenye nchi. Nani alianzisha lile neno? Hassan Dalali.
Maana ni miongoni mwa yale ambayo wenye nchi wanajivunia, ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba.
maanake wana na tafsiri yake kaisema vizuri sana, maana yake ni watu wenye asili na nchi hasa wenye nchi husika, ile asili kabisa ndo wenye nchi. Katoa maana ambayo nadhani ni nzuri zaidi.
Sawa, unasemaje kuelekea kwenye hili tamasha na Mheshimiwa Rais majukumu mengine yote kayaweka pembeni, anakwenda moja kwa moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia tamasha la Simba Day. Nadhani Simba walikuwa wanajitafuta kwa muda mrefu, wapi ambapo watampata Mheshimiwa Rais na wao wajimwaemwae kama watani zao wa jadi Young Africans ambao wamekuwa na dodo kwelikweli na Mheshimiwa Rais. Ukikumbuka mapokezi baada ya kutoka kwenye fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup, lakini wakakutana na Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni Malawi ile, na kulikuwa na mechi ya kirafiki ambayo ilichezwa pale Nyasa Big Bullets na Young Africans, alafu Young Africans wakawa na tukio ambalo lilikuwa limewahusisha marais, kwa maana kwamba rais wa Malawi pamoja na rais, ndio uzinduzi wa jezi wakaufanyia kule.
Yeah. Rais wa Tanzania.
Hao ni Young Africans. Simba na wenyewe wakajitafuta wapi wanaweza wakamvuta Mheshimiwa Rais kwenye tukio lao, wamejipata kwenye mechi ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8.
Ya, nadhani walikuwa wanaona kama wao wanakuwa nje ya cycle ya Ikulu. Kwa hiyo nadhani wamepambana na kwa mazingira, kwa atmosphere ya nje jinsi inavyoonekana, nadhani lilihitaji mtu mkubwa zaidi anayeweza kuwa mgeni rasmi, kwa sababu kama full house imejaa, lakini pia na hata mtaani unaona movements kabisa za watu wa Simba kuwa serious na tukio lao. Kwa hiyo nadhani nini ambacho kinaweza kuweka kitu, mtu gani anaweza kuweka uzito sawa na jinsi gani ambavyo Simba wao wamejiandaa. Nadhani kiti cha urais kiliko kilistahili kuwepo pale, kwa sababu hata angemchukua makamu wa rais au nani, nadhani asingekuwa na ukubwa kama ambao Simba wenyewe wameanza kutengeneza huku nje. Kwa nadhani kiti cha urais kuwepo pale ilikuwa ni vizuri zaidi.
Hiki ni Kibegi part 4, si ndio maana yake?
Yes.